We want to hear the word of God.
Napenda kulisikia neno la Bwana.
And Elder Ngate, you can say a word.
Najua nina tafsiri. So vile ananiambia nikisema a word, utasema neno. Bwana asifiwe. Anyway, I get what he says.
Amen. Amen.
Nimeokoka, nampenda Bwana Yesu. Nawapenda nyinyi wote. Amen. Pastor, just a minute.
Amen. Yes.
We are passing through a difficult time in the nation of Kenya. Not only here in Nairobi, but also in the app. Nani alifuata news za jana? Dashira inaona. Uliona jamaa lilishikwa Nyeri jana likishomwa? Nani aliona? Ni mtu ninajua, imagine.
Oh.
So, take care of your kids. Take care of yourself. Na bado saa hii, nani aliona Tamara Blessing? Katoto ninajua. Yes. Hilo ni wazo la siku ya leo. Na mwezi huu mpya, mwaka ukiendelea kuisha. God bless you.
Amen.
Nimeokoka, nampenda Bwana Yesu.
Praise the Lord.
Hubiri neno.
Asante sana. Let's clap for Mzee Elder Ngatia for, yes, it's good to let us know some of these things that are happening. Let's take care of our children, take care of ourselves and our families, and take your care of your church members. Sawa sawa. Let's take care of each other. Bwana asifiwe. Now, the sermon this morning
Ujumbe wetu wa siku ya leo
is about victorious mindset.
ni kuhusu mawazo ya ushindi.
Amen. It's victorious mindset.
Mawazo ya ushindi.
Victorious mindset. Say victorious mindset.
Sema mawazo ya ushindi.
Mawazo ya ushindi. I think for me, Elder Ngatia, it is sinking very well. You have used a very wide, very nice word. Mawazo ya ushindi.
Victorious mindset.
Praise the name of the Lord. And even as we discuss about victorious mindset,
Na hapa hata tunapoongea kuhusu mawazo ya ushindi,
we are aware
tunafahamika ya kwamba
that victory
ushindi
is a very important thing
jambo ambalo ni la busara sana
in people's minds,
katika mawazo ya mwanadamu, katika maisha ya mwanadamu.
in people's life. Without victory, there is defeat.
Pasipo ushindi kunako kushindwa.
And there is no one who love or like defeat.
Na hakuna yeyote yule apendaye kushindwa.
When we were young,
Kwa wachanga,
we used to engage ourselves in wrestling
tulikuwa tunajihusisha katika hali ya kupiga mieleka
as young people.
tukiwa wachanga vile tulivyokuwa.
And each of the fighters,
Na mpiganaji yeyote yule,
he expected to win.
yeye alikuwa anatazamia kushinda.
And his team was upbeat
Timu yake ilikuwa inatazamia kushinda.
for victory. Praise the name of the Lord.
Yesu apewe sifa.
Woe to you if you are defeated.
Ole kwako iwapo uliweza kushindwa.
Usually there is ridicule.
Lazima kuwe na kule kudhihakiwa.
And you know vijana, how they They do it, eh? Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And also out there,
Hata pale nje
we go through challenges in life.
tunapitia changamoto za maisha.
And we are expected to win all those challenges,
Na sisi tunatazamiwa ya kwamba tuweze kushinda zile changamoto.
to overcome them all.
Tuweze kuzishinda zote.
Challenges in life,
Changamoto za maisha,
financial challenges,
changamoto za pesa,
family challenges.
changamoto za kifamilia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yes, families that pertains to our children.
No?
Families that pertains to our children.
Kwa familia ambazo ni za watoto wetu,
Challenges that goes, even challenges that we go through in this church.
changamoto ambazo tunapitia kama kanisa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And we are expected to win.
Sisi tunatazamiwa tukaweza kushinda.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And because the devil is out there
Na kwa sababu shetani yuko pale nje
to win for himself,
aweze kujishindia,
praise the Lord, we need to position ourselves
sisi tunapaswa kutazamia
and to arm ourselves
na tuweze kujitia ama kujihami vizuri
with victorious mindset
katika mawazo ya ushindi,
so that we can be able to overcome
ndiposa tukaweza kushinda
the wills of the enemy.
nia za yule mwovu shetani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The schemes of the enemy,
Hata katika harakati zake zote,
the traps that he has laid on the way for us,
mitego yote ambayo ameweka mbele zetu,
we are able to overcome them.
sisi nasi tuko tayari kuzishinda.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Are you ready to overcome
Wewe uko tayari kushinda
all the challenges that we face?
changamoto zote ambazo tunapitia?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Are you in a position to overcome them all?
Uko katika ile hali ya kuweza kuzishinda zote?
If I asked any one of you
Kama ninaweza uliza mmoja wenu
whether you are going through some challenges,
ya kwamba kana kwamba unapitia changamoto zozote zile,
you will tell me yes.
utaniambia ndio.
How prepared are you to overcome those challenges?
Umejitayarisha kwa njia gani kuweza kupigana na zile changamoto?
How are you prepared?
Umejitayarisha kwa njia gani?
Elders, how armed are you to overcome the challenges?
Wazee, umejihami kwa njia gani ile ya kuweza kushinda zile changamoto?
Women fellowship, the daughters of substance,
Mshirika wa mama
with the patron and the chair
na patron pamoja na mwenyekiti,
and the team that you run that fellowship with,
hata kundi la uongozi wote ambao mnaongoza ule ushirika,
how prepared are you to overcome the challenges that you face?
mmejihami kwa njia gani ambayo itawezesha kushinda zile changamoto?
For the heroes of faith,
Wazee,
hello, heroes, ahu, ahu, Bwana asifiwe.
amen. Mashujaa, amen.
How are you prepared to deal with the challenges of men in your fellowship?
Umejitayarisha kwa njia gani ya kuweza kushinda zile changamoto ambazo ziko katika kikundi cha wazee?
For the youth in this church,
Vijana walio hapa kanisani hili
they have got challenges and problems that they face.
wanazo changamoto na hata shida ambazo zinawafuata.
How prepared are you to overcome them?
Mmejihami kwa njia gani ya kuweza kushinda zile changamoto?
Apparently, I have known
Wakati huu ama kwa wakati huu nimejua
that every age has got its unique challenges.
ya kwamba umri fulani unao changamoto wa wakati wake.
We have the youth, they have their very unique challenges.
Nao vijana wako na changamoto ambazo ni za kipekee.
We have men married,
Kuna wazee ambao wameoa
they also go through their unique challenges.
wanapitia pia changamoto za kipekee kwa njia yao.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We have ladies, the women,
Nao wamama
they go through their unique challenges.
wanazo changamoto pia ambazo ni za kipekee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uliza jirani yako,
You ask your neighbor,
how prepared are you?
Arani, uliza dida, how prepared are you?
Deacon Jenga, how prepared are you?
Umejitayarisha kwa njia gani Deacon Jenga?
I want to return it back to you.
Nataka nikurudishie tena kwako.
Chanda chema huvikwa pete. Katika jina la Yesu.
Amen.
Chanda chema huvikwa pete. And thank you so much for your honor.
Thank you. Asante sana.
I really appreciate.
Thank you. Asante.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chanda chema huvikwa pete. For ndio wewe uvikwe hiyo pete, you have to overcome.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
You have to overcome. You have to overcome. You have to overcome.
Lazima ushinde.
Chanda chema huvikwa pete. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
And I want to tell us
Nataka tusemezane
that we who are born again,
ya kwamba sisi ambao ni waokole,
the Bible confirms to us
Biblia inatuhakikishia
that we are already victorious.
ya kwamba sisi tu tayari ya washindi.
Tell your neighbor that we are already victorious.
Ya kwamba wewe tayari umshindi.
We are more than conquerors through Christ our Lord.
Sisi tu zaidi ya washindi kupitia Yesu Kristo.
In the name of Jesus, we are victorious.
Amen. Sisi tayari tu washindi.
So we have a sure foundation
Tunao msingi ulio wa ukweli
that when we step out
ya kwamba tunapokanyaga nje
to face the challenges,
kuweza kupambana na changamoto, amen,
praise the name of the Lord, we are not going to win victory.
sisi hatutashinda ushindi.
We are already victorious.
Sisi tayari tu washindi.
Sijui kama umenielewa.
Amen.
We don't go for victory.
Sisi hatuendei ushindi.
Hey. Bwana asifiwe.
Amen.
Tell your neighbor we don't go for victory.
Ambia jirani yako sisi hatuendei ushindi.
We are already on the side of victory.
Sisi tayari tuko upande wa ushindi
Victory. Katika jina la Yesu.
kupitia Yesu Kristo.
Wewe Deacon Munene, sijui kama unanielewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanayouth walioko kanisa hili, mnanielewa?
Vijana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wamama mnanielewa? The heroes of faith. I think hawa ndio walijua kwanza wakajiita heroes.
Najua hawa ndio walijua kitambo and then they call themselves heroes.
Bwana asifiwe. They are already men of faith. Oh, praise the heroes are already on the side of victory.
Wanaume ambao ni mashujaa wako tayari upande wa ushindi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Washujaa wa Yesu, habari zenu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. And every member of this church,
Na kila mshirika yeyote wa hili kanisa
we should strive to be victorious.
lazima tuweze kung'ang'ana, tuweze kuwa washindi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Because the victory already belongs to
Kwa sababu ushindi ugali uko upande wetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And victorious mindset
Mawazo ya ushindi
is that unwavering belief,
ni ile imani ambayo haitigiziki.
an attitude of victory
Hisia ambayo ni ya ushindi,
that you know for sure
ya kwamba unajua
as you embark on winning,
ukitazamia hali ya kushinda,
you're already a winner.
wewe tayari u mshindi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Niinulieni mkono namna hii.
Kaidore we Fatimi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ushindi pale katika lile jina.
Kuna ushindi pale
Katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
jina lake Yesu Bwana wa mabwana.
Na kuna ushindi pale katika lile jina.
Kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu Bwana wa mabwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ushindi pale katika lile jina.
There is victory in the name of Jesus.
And therefore, victory belongs to us.
Ushindi Uko upande wetu.
And therefore, I urge you, brethren,
Na kwa hivyo ninakusihi ndugu na dada zangu ya kwamba inapaswa ama tunapaswa kutembea
that we should be able to walk victoriously.
katika hali ile ya ushindi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
As victors,
Kama washindi.
as winners.
Kama washindi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let us read 2 Chronicles 20:15. And this is about Jehoshaphat.
Mambo ya Nyakati wa Pili.
2 Chronicles 20:15.
Mambo ya Nyakati wa Pili 15.
Allow me to read from verse 13. Meanwhile, all Judah before the Lord stood before the Lord with their little ones, their wives, and their children. And the Spirit of the Lord came upon Jahaziel, the son of Zechariah. Say Zechariah, son of Benaiah, son of Jeiel, son of Mattaniah, a Levite of the son of Asaph, in the midst of the assembly. And he said, "Listen, O Judah, and inhabitants of Jerusalem, and King Jehoshaphat, thus says the Lord to you, do not be afraid and do not be dismayed at this great horde, for the battle is not yours, but God's." Bwana asifiwe. The battle is not yours, it is God's.
Vita si vyako lakini ni vya Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And therefore, as the Israelites were facing their enemies,
Wakati huu Wanaisraeli walikuwa wanapambana na adui zao.
and Jehoshaphat is here and he has gathered his people,
Naye Yehoshafati amekusanya kundi lake.
this man stands and tells them
Huyu mwanaume anasimama na anaelezea hivi,
that the battle is not yours, it is Lord's.
lakini kwamba vita si vyako lakini za Bwana.
And therefore, he's encouraging his men.
Anawatia moyo wanaume wake.
And he's telling them the battle is already won, it is God's.
Anawaambia kwamba vita tushapiganiwa si yetu lakini ni ya Bwana.
Oh, hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
As we go through the challenges that we are in,
Tunapitia katika changamoto ambazo tunapambana nazo.
let us acquire that positive mindset.
Wacha tukue na ile hali ya mawazo ya ushindi iliyo jema.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The positive mindset of victory.
Mawazo ya ushindi yaliyo mema.
That in the morning as you wake up
Ya kwamba unapoamka asubuhi,
and you are praying, you pray.
Unapoomba unaomba,
You step out to your workplace
unapoelekea mahali pako kazini,
knowing that you are in a position of victory.
ya kwamba uko katika ile hali ya ushindi.
That the day will be victorious.
Ya kwamba siku yako itakuwa ni siku ya ushindi.
The challenges that you will face, you shall be able to overcome them.
Changamoto utakazopambana nazo utaziweza.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Where are you?
Upo wapi?
Are you in a position of defeat or a position of victory?
Uko katika upande wa ushindi ama upande wa kushindwa?
Because the devil would want to show us
Kwa maana shetani angependa kutuonyesha
and attack our mindset
na hata aweze kupiga mawazo yetu
with the fear.
na ile hali ya kuogopa.
Bwana asifiwe. Sometimes wakati mwingine shetani anatupeanga mawazo ya kushindwa.
Sometimes the devil gives us the mindset of defeat.
Mara nyingi unaangalia challenge ambayo uko nayo, unaona ya kwamba hii challenge ni kubwa zaidi.
Face the challenges and you look upon the challenge and you see it is bigger than me.
Bwana asifiwe. Unaona hii shida ni kubwa, hautawezana nayo.
Too heavy for me, I cannot make it.
Hii shida itaniweza. Lakini nataka nikuambie ya kwamba When you wake up in the morning as a believer,
Unapoamka asubuhi kama muamini,
and as long as you belong to Full Gospel Churches of Kenya, Donholm,
na kama wewe ni mmoja wetu hapa Full Gospel Churches of Kenya Donholm, amen,
praise the name of the Lord, you should acquire a positive attitude,
lazima ukuwe na ile mawazo mema ya kushinda,
an attitude of victory.
ile hisia ya kuweza kushinda.
This person who knows, oh, God is looking for a man.
Huyu mtu ambaye anajua ya kwamba Mungu anatazamia mtu,
God is looking for a lady.
Mungu anatazamia mtu
Oh, who knows that God is already acquired victory for us.
yule ambaye anajua ya kwamba Mungu tayari ashatushindania sisi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tell your neighbor, the victory belongs to us.
Ambia jirani yako ya kwamba ushindi huu upande wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
The victory is yours.
Ushindi uko pande yako.
Receive it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Receive that victory in Jesus' name.
Pokea huo ushindi. Amen.
It belongs to us.
Huu upande wetu.
Only when we know
Wakati ule tu tutakapojua
your position in God,
nafasi yako kwa Mungu,
then you will know that yes, this victory is mine.
hapo ndipo utakapojua ya kwamba kwa ukweli huu ushindi upande yangu.
And there were some people in the Bible,
Walikuwa na watu katika Biblia,
they were lame and crippled,
walikuwa viwete,
and they had been thrown out
hata walikuwa wametupwa nje
of the village.
kutoka vitongoji vyao.
Bwana asifiwe. I think that story mnaielewa vizuri. Mnaielewa vizuri juu ya hawa viwete. Si mnakumbuka? Wakakae, wakaangalia, wakaona kabisa tukikaa hapa
Wow.
tutauawa, si ndio? We shall die. We shall die from here. And they talked amongst themselves.
Wakaweza kusemezana wakiwa pamoja,
They agreed, let us move.
wakakubaliana ya kwamba tuweze kuenenda.
Bwana asifiwe. And immediately they started now stepping
Na mara tu walipoweza kutembea
towards the direction that they agreed to move into.
katika ile njia ambayo walikubaliana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Inasemekanaga ya kwamba hiyo mguu ilikuwa ina, Bwana asifiwe.
Amen.
And then it scared the enemy. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. God is looking for a man
Mungu anatazamia mtu, mwanaume na mwanamke.
and a woman ambaye atavaa ile nguo ya ushindi. Hallelujah. Bwana asifiwe.
He who is going to wear the gown of victory.
Oh, praise. Yeah, thank you. Let's clap for mzee. I like the way he said, nguo ya ushindi. Bwana asifiwe. Uvae nguo ya ushindi. You walk with it.
Utembee nayo.
Vaa nguo ya ushindi. Wakati umeambiwa wewe hautafaulu, unamwambia nitafaulu katika jina la Yesu. Watoto wako hawatafaulu, unamwambia wangu watafaulu katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kama wameanguka mtihani wakati huu, Bwana asifiwe, unawaambia ya kwamba yes, wangu watafaulu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord. If you have failed today, that does not mean that ya kwamba hautafaulu wakati mwingine.
Kama umeanguka wakati huu, it doesn't mean that next time you will fail.
Hey. Hata ukianguka hapa, what will happen? Unaamuka tu na kujipanguza and you walk strong, knowing that your victory belongs to you. Bwana asifiwe. Tell your neighbor to walk in victory.
Ambia jirani yako atembee katika hali ya ushindi.
Walk in victory.
Tembea katika hali ya ushindi.
Please tell your neighbor that to walk in victory. Tell your neighbor to walk in victory.
Ambia jirani yako atembee katika hali ya maji ya ushindi.
Huu ushindi ni wetu.
Amen.
Let us enjoy the victory that God has given us.
Washeni tuweze kufurahia ushindi ambao Mungu wetu ameweza kutupatia.
Let us not allow ourselves.
Tusikubalie nafasi zetu ama hali zetu.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Let us not allow to To live in a position of defeat when already the victory belongs to us.
Tusijikubalishe kukaa katika hali ya kushindwa, kwa sababu ushindi ungali upande wetu.
Please know your position.
Afadhali ukaweza kujua nafasi yako.
Upande wetu ni wa ushindi.
Our side is the side of victory.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. You know, when I look at my life,
Ninapotazamia maisha yangu,
and I want to believe that it's life for each and every one of us.
na ninataka kuamini ya kwamba ni maisha ya kila mmoja wetu.
Life is about, it's up and down. There is a lot of ups and downs in life.
Maisha ni hali ya kupanda na kushuka.
When you are in the valley,
Ukiwa katika bonde,
it does not mean that you are defeated.
si kusema ya kwamba umeshindwa.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
It does not mean that you are defeated.
Si kusema ya kwamba umeshindwa.
Oh, praise the name of the Lord.
Amen.
You are a winner.
Wewe tayari u mshindi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
You are a winner.
Wewe ni mshindi.
Is it Paul who said, wakati nimeanguka ni kama nimesimama? Is it him? Praise the name of the Lord. Yes. Paul had a mindset of victory.
Paulo akawa na mawazo ya ushindi.
He had a mindset of victory.
Alikuwa na mawazo ya ushindi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When you have that convincing belief
Wakati unayo ile imani ya kukuinua
that you're already a winner
ya kwamba wewe tayari mshindi,
and a victor,
na ukiwa mshindi, Amen.
praise the name of the Lord. Even when the challenge comes, you already know you are a victor.
Hata wakati changamoto imekuja, wewe unajua tayari ushaishinda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na, oh, hallelujah. Somebody yesterday told me,
Mtu pahali jana akanielezea kwamba
as we were driving
kwa tunaendesha hali,
somewhere, he said that David
akasema ya kwamba Daudi
was a small boy.
kwa kijana mdogo, kijana mchanga,
He was a young man. And he goes to the battlefield. He decided to go to the battlefield.
akaenda katika hali ya kupigana vita.
I think he was going to look after his brother, isn't it? And his brothers looked at him wanamuuliza, wewe,
Ndugu zake wakamtazamia wakamuuliza, wewe,
mnakumbuka hilo jambo? Nini namlete hapa?
what has brought you here?
Bwana asifiwe.
Amen.
And then he meets defeated people.
Akakutana na watu ambao tayari walikuwa
People who look at Goliath and they fear him.
watu ambao wanamtazamia Goliathi na wanamuogopa.
And all of them, they were very fearful.
Na wote wakawa wamejaa woga.
Even Saul himself,
Hata Saulo mwenyewe
he appeared a defeated king.
akakaa kama mfalme ambaye alikuwa ameshindwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But here is David.
Lakini hapa kunaye Daudi.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Here is David.
Daudi yu hapa.
Anasema yeye, he is ready to fight this man, Goliath. Praise the name of the Lord. Anavalishwa manguo. Anasema hapana, ikatolewa. Si mnakumbuka that story? We all know about it.
Tunaijua hiyo hadithi yote.
Praise the name of the Lord. Mara ya mwisho alisema nini? Akazitoa. And he said, yes, I will fight him.
Akasema ya kwamba ndio nitapigana na yeye.
He goes down kule kwa mto. He picks the 5 stone.
Akateremka pale kwa mto akachukua yale mawe 5.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And what happened?
Kulitendeka nini?
Let us read in 1 Samuel 17:47.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 47.
If you are there, 1 Samuel, thank you. And this is David telling Goliath.
Ni Daudi.
And that This assembly may know that the Lord saves not with sword and spear, for the battle is the Lord's, and he will give you into my hands. This is David telling who?
Huyu ni Daudi anamwambia nani?
Bwana asifiwe. This is David telling Goliath.
Huyu ni Daudi anamwelezea Goliath.
Bwana asifiwe. Tell your neighbor that is the positive mindset we are looking for.
Ambia jirani yako ya kwamba hawa ndio mawazo yale mazuri, mawazo ya ushindi.
Bwana asifiwe. Even when you are faced by the enemy,
Hata wakati unapokumbana na adui yako,
when you are faced by the Goliaths of this world,
wakati unapokutana na magoliatho wa huu ulimwengu,
the man who knows that he is on the side of victory, he will face him and tell them that yes, that you may know that the Lord saves not with the sword and spears,
mtu yeyote utamtazamia na utamwambia kwamba Mungu haokoi kupitia upanga ama mkuki, kwa sababu vita ni ya Bwana.
for the battle is the Lord's. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
The battle belongs to the Lord.
Lord.
Bwana asifiwe. And so let us get encouraged, brethren,
Kwa hivyo tukaweza kujitia moyo
ya kwamba sisi tuko tu zaidi ya washindi.
that we are more than victors.
Katika safari zetu,
In our journey,
we belong to the victory side.
sisi tuko upande wa
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord. Now,
Sasa
and for those who know their God,
wale ambao wamjua Mungu wao
they shall be able to do a exploit.
wataweza kutenda makuu.
For those who know their God, they shall be able to do exploit.
Kwa wale wajuao Mungu wao wataweza kutenda makuu.
Wataweza kutenda makuu katika jina la Yesu.
The name of.
And therefore I pray in the name of Jesus that even us as Donholm Full Gospel Churches of Kenya,
Kwa hivyo ninaomba katika jina la Yesu, hata sisi sasa kama kanisa la Donholm,
we shall be able to do great things because victory belongs to us.
ya kwamba tutaweza kutenda makuu, kwa maana ushindi huu upande.
We shall succeed in every way
Tutaweza kushinda kwa njia yote ile katika jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ. Yes, on Wednesday, for your information, tulikuwa tumefurika hapa
Jumatano, you are crowded here,
on Wednesday, and God has continued to do great things in us.
na Mungu ameendelea kutenda mambo makuu katika maisha yetu.
Wakati tulipokuwa tumeshikana mikono, ndugu zetu wengi tulikuwa tumeshikana mkono hapa tukiomba. I got convinced in my heart
Nilihimizika ya kwamba moyoni mwangu,
that yes, it is true.
hiyo ni ukweli,
There is a big challenge that we are facing ahead of us.
ya kwamba kunayo changamoto kubwa ambayo tunatazamia mbele.
Not the challenge of buying a plot.
Sio changamoto ya kununua kiwanja,
It is the challenge of acquiring the plot.
ni changamoto ya kuweza kukipokea kiwanja.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. The challenge that we have
Changamoto tunayo,
ni challenge ya kupokea.
changamoto of receiving.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambie jirani yako challenge ambayo tuko nayo
You tell your neighbor the challenge that we have
ni ya kupokea uwanja.
is for receiving the plot.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
And we held hand here.
Na tukashikana mikono.
Tukasema tuko na mbinu za kuacquire.
And we say that we've got the strategies of acquiring that plot.
Praise the name of the Lord. We have a fundraiser which is just next door in August.
Tunao
A fundraiser.
mchango ambao unakuja huu mlangoni.
Bwana asifiwe.
Amen.
And so we shall give in the house of the Lord
Na kupitia hiyo tutaweza kupatiana katika nyumba ya Bwana kama hatujawahi tenda hivyo tena, katika jina la Yesu,
like never before. In the name of Jesus Christ. Na ili tupokee uwanja wetu
so that we can receive our plot in Jesus name.
katika jina la Yesu. Ambia jirani yako.
Tell your neighbor,
Ambia jirani yako ya kwamba tuko na fundraiser.
tunao mchango
Itatuwezesha kupokea
that will help us to receive Jesus name.
katika jina la Yesu. Muulize kama ametenda jambo. Mwambie, muulize kama ako na Muulize kama ako na positive mindset.
Unao yale mawazo mema.
Je, uko na mindset ya ushindi?
Unao mawazo mema ya ushindi.
Do you have the mindset ya ushindi?
Amen.
Ama ni ya kushindwa? Na hiyo mindset ya kushindwa na ishindwe katika jina la Yesu.
Nasema amen.
Because we are acquiring a plot very, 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 very soon.
Kwa maana hivi karibuni tutapokea ploti yetu hivi karibuni katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Praise the name of the Lord. We are acquiring it very, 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 very soon.
Tunajinyakulia hivi hivi karibuni katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sio kujijaza. I have a conviction in my heart.
Nao himizo katika Bwana,
I have conviction in my heart that we are acquiring it in Jesus' name.
ninahimizika moyoni mwangu ya kwamba tutaipokea katika jina la Yesu.
Kama wewe uko upande wangu, inua mkono wako.
If you're on my side, can you raise up your heart?
Kama wewe hauko upande wangu, kama bado wewe ni mtu wa kushindwa, usiinue mkono. Our mindset is positive.
Amen.
Our mindset ni mindset ya ushindi. We are acquiring it in Jesus' name.
Tunaipokea katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kama wewe uko hapo na unajua ya kwamba jamii zetu zitasimama, zitaendelea kusimama na kunawiri, inua mkono wako, because that is the mindset that we have in this church.
If you are there, amen.
Ya kwamba jamii zetu zinanawiri, watoto wetu wanafaulu katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Jesus.
Inua mkono wako vizuri na iwe hivyo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. Hey,
Hey.
nyinyi
Nywe.
inywe, sisi ni washindi katika Bwana.
We are more than conquerors in Christ Jesus.
In the name of Jesus.
Amen.
Sisi ni washindi.
We are more than conquerors.
Wakati uko katika ile biashara yako,
When you're in that business,
usiende pale kujaribu.
don't just go there and try.
Have a positive mindset.
Kuwa na mawazo yaliyo mema.
Na nataka nirudie tena ya kwamba when you go katika ile biashara yako
I want to repeat again. Unapoenda
kufanya biashara, oh, I like that.
to do that business.
I like that. Ukitoka kwa nyumba unaenda kufanya biashara katika jina la Yesu.
Amen. Not trying.
Not to try biashara katika jina la Yesu.
Amen.
Tell your neighbor, have a positive mindset.
Ambia jirani yako akuwe na mawazo yaliyo mema.
The mindset of victory in the name of Jesus Christ.
Mawazo ya ushindi. Amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Wakati unachukua watoto wako unaenda kuwalipia fees, usiende na wasiwasi, sijui kama atafaulu ama hatafaulu. Kuwa na mindset ya kwamba wangu watafaulu katika jina la Yesu.
Amen.
Praise the name of the Lord. Wakati mtoto ameingia university, hallelujah, ameenda college na anasoma, umemlipia school fees na bado uko na wasiwasi kama atapata kazi.
Amen.
Na hiyo roho ya wasiwasi na ishindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Our children shall go to school and succeed,
Watoto wetu wataenda shuleni na wataweza kufaulu.
and they shall be victorious in every way.
Watakuwa washindi katika njia yoyote ile.
Those who have finished college, they shall get jobs.
Wenye wamemaliza college watapata kazi.
And, oh, Bwana asifiwe.
Amen.
And those who will not get, they shall establish businesses and employ people.
Na wenye watapata kazi watafungua biashara na waweze kuajiri watu.
Mmenisikia?
Have you heard me?
Mmenisikia? Wale ambao hawataajiriwa watakuwa waajiri katika jina la Yesu.
Amen. Jesus name.
Oh, wale ambao hawataajiriwa watakuwa waajiri katika jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe.
Amen.
Are you looking forward to starting a business? Usiende kujaribu kuanza biashara. Enda anza biashara, kwa sababu ushindi upande wako katika jina la Yesu.
Natazamia mbele kufungua biashara. Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Tangazo, tangazo.
Announcement, announcement.
Tangazo, tangazo.
Announcement, announcement.
Tangazo, tangazo.
Announcement, announcement.
Huu ni mwaka wa ushindi.
This is the year of victory.
Oh, in the name of Jesus.
Amen.
This is an year of increase.
Amen. Ni mwaka wa ongezeko.
Please take the advantage of this year.
Chukua advantage ya huu mwaka.
Ambia jirani yako achukue nafasi.
Kwa nafasi ya huu mwaka.
Kwa nafasi ya mwaka huu wa kuongezeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama hukuwa na biashara,
If you didn't have a business,
you have a, sasa look for some coins, hata kama ni kidogo, hata kama ni, yes, anza ka biashara hata kama itakuwa kidogo aje.
tafuta tu mapeni.
Hata kama itakuwa kidogo aje. God will bless that biashara.
Amen.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Don't sit in the house
Usikae kwa nyumba.
hivi tu kwa sababu unasema unangoja pesa mingi zikuje uanze biashara. I hope I'm speaking to people.
Nafikiria ninaongea na watu.
Am I speaking to my people?
Ninaongea na watu wangu.
Am I speaking to my people?
Ninaongea na watu wangu.
Oh, let my people go.
Wacha watu wangu watoke.
Bwana asifiwe.
Amen.
And start businesses.
Wakaanze biashara katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe.
Amen.
And I love, this is the word from my senior pastor.
Hili ni neno kutoka kwa mchungaji wangu mkuu.
One time he told me
Kuna wakati aliniambia hivi.
ya kwamba he believes watu wake si watu ombaomba.
Amen.
Bwana asifiwe. His members, we belong to him. Bwana asifiwe. We belong, Bwana asifiwe sana.
Shirika wake. Amen.
Kwa hivyo kanisa hili, Bwana asifiwe.
So this, amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi zote, mimi na wewe, ni watu ambao wamebarikiwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wacha kukaa hapo kama mtu ambaye ameshindwa.
Don't sit there just like a person who has been defeated.
Bwana asifiwe.
Amen.
He, kama unanisikia inua mkono wako.
If you hear me, just raise up your heart.
Umenisikia? Usikae tu hapo kama mtu ambaye ameshindwa.
Shindwa.
Sisi ni washindi. Usikae hapo kama mtu ameshindwa. Sisi ni washindi katika jina la Yesu.
Amen.
Sisi ni washindi.
Amen.
Sisi ni washindi katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
Oh, sisi ni washindi. Ambia jirani yako sisi ni washindi.
Sisi ni washindi.
As we stand up, please let's stand up. Let us rise up.
Tunaposimama, tunaposimama.
Huku ukimweleza mwenzako ya kwamba sisi ni washindi.
Amen. Just tell your neighbor that we are more than victors.
We are victor, we are the victors.
Amen.
And we have that positive mindset.
Na tunayo yale mawazo mema.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Daudi aliua Goliathi hakumuuli ama hakumuua?
Alimuua.
Daudi alimuua Goliathi ama hakumuua?
Alimuua.
Bwana asifiwe. Nasi kwa sababu ya ushindi ambao tuko nao, all the Goliaths of this world that we are facing, they shall come down falling in the name of Jesus.
Magoliathi wote wa ulimwengu tunapopigana nao, tutawaangusha wote katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
And we shall walk in the newness of faith
Na tutaweza kutembea katika upya wa imani, katika hali ya ushindi, kwa maana sisi ni washindi katika jina la Yesu.
in a victorious way, because we are victorious. In the name of Jesus. Praise the name of the Lord.
Amen.
So we should not walk like people who are defeated.
Hatupaswi kutembea kama watu ambao wameshindwa.
Hata wakati mwingine ujichoshe. Bwana asifiwe. Walk, walk strong.
Tembea ukiwa na nguvu.
There is one thing that I have learned from our brethren from Tasia. Allow me to use Tasia.
Kuna jambo moja ambalo nimejifunza na wapendwa wetu kutoka Tasia.
Mzee, wazee. Bwana asifiwe.
Amen.
Our brethren, I have observed you and I have seen
Wapendwa, nimewatazama na nimeona
ya kwamba our brethren from Tasia, they are very positive about life.
ya kwamba hao wapendwa wanao mawazo mazuri sana katika kutazamia maisha.
They are very positive about that fellowship.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilienda kumpea dada yetu pole.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikakuta watu huko ambao wako na moyo wa ushindi ndani yao.
I found people there who have got a heart of victory.
People who are not mourning,
Watu ambao hawaombolezi.
but they were celebrating God for what he has done.
Lakini walikuwa wanasherehekea Mungu kwa yale ametenda.
And the following day we continued with the celebration
Na siku iliyofuata tukaendelea na kusherehekea katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. And even as we go on Tuesday
Na hata tutakapoenda siku ya Jumanne pale Nyeri,
to Nyeri, we are going a celebrating team.
tunaenda kikundi ambacho ni cha kusherehekea.
Praise the name of the Lord for what God has done to us.
Amen. Kwa yale Mungu ambaye ameweza kutenda kwetu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. So tell your neighbor, go to the fellowship.
Ambia jirani yako aende katika ushirika.
Ambia jirani yako aende fellowship.
Ambia, tell your neighbor to go to the fellowship
Mahali ambapo kuko na ushindi.
where there is victory.
Oh, in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Ushirika wa Pipeline.
There is Pipeline Fellowship.
It is life and alive and well.
Ni ushirika ambao uko hai.
And that is where the fire of the Holy Spirit is burning.
Na hapo ndipo moto wa Roho Mtakatifu unachoma.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That is where the victory belongs.
Hapo ndipo ushindi unapatikana.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
In the fellowship of Kware.
Katika ushirika wa Kwale,
Oh, the Holy Spirit is dwelling there among his brethren.
Roho Mtakatifu anaishi mahali pale. Katika wapendwa pale.
That is where the victory belongs.
Hapo ndipo ushindi unapatikana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And here in Kanisani Fellowship, we are celebrating the Lord.
Na hata hapa katika ushirika wa kanisani tunasherehekea Mungu katika ushirika wetu
Oh, in our fellowship, in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Where two or three are gathered,
Pahali wawili ama watatu watakapokusanyika,
and I have confirmed this,
na mimi nimehakikisha hivi
victory belongs to them.
ya kwamba ushindi upo kwa upande wao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah. There is power in the name of Jesus.
Kunazo nguvu katika jina la Yesu.
There is power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood. Oh, there is victory, victory, power working victory in the of the Lord Jesus. There is victory, victory
Wonder working victory in the precious blood of the Lamb.
in the precious Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni. Oh, kwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani. Oh, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Kwenye damu ya Yesu mwanakondoo kuna ushindi, kuna ushindi, kuna ushindi, kuna ushindi. And there is the grace that God has poured.
Na kuna neema ambayo Mungu amemwaga katika hili kanisa,
in this church. The grace of victory.
neema ya ushindi.
Receive it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive victory in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Just go before the Lord and tell him to help you to walk in victory
Enda mbele za Bwana na umwambie akusaidie ukaweze kutembea katika ushindi
and to give you the mindset of victory
na uweze kukupatia mawazo ya ushindi katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Father, we thank you.
Thank you.
We worship you, Lord.
Father, we glorify your holy name, Lord Jesus.
Oh, yes, Lord, the victory belongs to you.
Thank you, Father, because King of glory is not oh God.
The victory belongs to Jesus. The victory belongs to Jesus.
That my Father, my God, when you are on our side, oh my Father.
Oh, yes, Lord, we thank you.
Oh Lord of glory, you are more than victors in the name of Jesus.
Oh, in Jesus' name, help us, Lord, to walk in the newness of life.
Lord, you are more than conquerors in the name of Jesus. May you, dear Lord, remove the fear in our lives, oh my Father.
Victorious generation in this dispensation, dear Lord.
And Jehovah, Father, we may face, oh Lord, the challenges in this life, King of glory, that we may be able to overcome.
Help us, oh God, to be able to walk in a newness of life. The newness of life, oh God.
In the
Oh, the life of victory, dear Lord, in the name of Jesus.
glory, we thank you.
If you're there
Kama uko mahali pale,
na ungependa ya kwamba Mungu wetu akusaidie na ili tuweze kutembea katika maisha ya ushindi, inua mkono wako mahali ulipo katika jina la Yesu. Just raise it. Raise it before the Lord. He can see.
amen.
He can see.
In the name of Jesus.
He can see.
Anaona,
He can see.
anaona katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Raise it. Inua vizuri. Inua vizuri.
Just raise up your hand.
Inua vizuri kwa sababu yeye anaona.
Raise up your hand well.
Anaona vizuri.
He sees well.
Baba, katika jina la Yesu,
Jesus.
twaja mbele zako alasiri hii ya leo kukushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako.
Ndio Bwana.
Ni wewe tu Mungu umetuambia ya kwamba that we trust in you, O God.
Yes.
Because King of glory, you are the one who giveth the victory. Indeed, victory belongs to Jesus. We pray, dear Father, that for those brethren who have raised their hands, that they would wish God to walk in victory in their businesses, oh God, in their workplaces, King of glory, in their families, dear Father. Father, we pray that you may bless us, oh God, in the name of Jesus. Be with us, oh God. Help us to walk in victory in our families, dear Lord, individuals, dear Father, in the name of Jesus. We thank you, we bless you, and we honor you. For it is in Jesus' name we pray and we believe.
Amen.
Amen. Amen. We may be seated. In Jesus' name. Thank you. Thank you, Elder Ngatia. Yes.